Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 5 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani leo. Jina langu mimi naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa walichoteta Ikulu Samia na Mbowe, Chadema kuingia kwenye kikosi kazi kujadili tume huru na katiba mpya, Mdee na wenzake wajipanga kupindua meza leo, baadhi ya wajumbe walambishwa umate mate. Ukurasa wa pili na watatu utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Bilioni 100 kukabili bei ya petroli, ACT Wazalendo wasema bado haitoshi, wenye uwezo waruhusiwe kuagiza nje. Ukurasa wa 4 habari hiyo nayo imeandikwa kwa kina zaidi kwenye gazeti hili la Raia Mwema. Askofu Shoo kortini tena. Hii ni katika mgogoro wa KKKT Konde kutajwa Mei 18 mwaka huu. Ukurasa ni ule wa 3 na wa 4, habari hiyo utaipata kwa kina. Spika Tulia acharuka bungeni, amuonya mbunge kutweza mchango kuhusu gongo. Ili upate habari hizo na nyingi zaidi, hakikisha ukosi nakala ya gazeti hili. Nikiliacha nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa kilio kimesikika, serikali yatoa mwanga nafuu bei ya mafuta, shilingi bilioni 100 kupoza makali, wadau wapongeza wakitaka hatua za kudumu, Mei ni kufunga mkanda. Katika gazeti hili habari hiyo nayo imeandikwa, na habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inasema ni uamuzi wa kihistoria, hatma ya kina Mdee, ruzuku ya Chadema leo, makada watajwa kuchukua nafasi bungeni. Katika gazeti hili habari hiyo nayo imeandikwa Rais Samia atangaza fursa kwa wawekezaji. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa pili wa gazeti hili. Lakini pia ipo habari inasema sababu mkurugenzi Vodacom kujiuzuru. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 6 wa gazeti hili. Soko la makaa ya mawe la funguka, ukurasa wa 6. Habari hiyo nayo imeandikwa Zitto aumizwa kuitwa msaliti. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Profesa Mkenda ataja mambo 7 yakijikita kufanya mageuzi elimu. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili. Ili kufahamu habari hizo hakikisha upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandikwa uamuzi mgumu, serikali yaingiza bilioni 100 kunusuru makali mafuta, Museveni ampa Samia mbinu kudhibiti. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Neema tele sekta ya elimu 2022-23, lakini mgogoro wa KKKT Konde wahamishwa mahakamani. Ipo habari pia inasema bunge laagiza mapitio vigezo mikopo ya elimu. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo na nyingi zaidi. Ili usipitwe, hakikisha unanunua nakala yako. Nikiliacha nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandikwa serikali yatoa shilingi bilioni 100 kushusha bei mafuta, ni kwa ajili ya mwezi mmoja kufuatia maelekezo ya rais, ushauri wa bunge na wananchi. Mchakato wa mkopo IMF WB kwa ajili ya kupunguza makali nao waanza. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Mvutano uliodumu muda mrefu wapata ufumbuzi.
Ukurasa ule wa 4, habari hiyo nayo imeandikwa sungusungu kudhibiti wanaotorosha tumbaku. Habari hiyo imeandikwa ukurasa ule wa 7 wa gazeti hili. Rais Samia ziarani nchini Uganda, ukurasa wa 4, habari hiyo nayo pia imeandikwa Biden asaini sheria ya kukodisha vifaa vya ulinzi kwa Ukraine, ukurasa ni ule wa 16. Pemba watakiwa kuongeza kasi utekelezaji anwani za makazi. Katika gazeti hili habari picha leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Mbowe ambapo walikutana Ikulu kuteta. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe leo limeandikwa Rais Samia na Museveni wafungua fursa za kiuchumi na kibiashara. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia ipo habari inasema wanafunzi 205,893 kunufaika mikopo elimu ya juu. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4. Serikali yatangaza nafuu bei ya mafuta. Habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikagua gwaride hapa. Tukumbuke kuwa Rais Samia Suluhu Hassan yupo nchini Uganda kwa ziara yake na hapa anakagua gwaride. Habari hiyo inapatikana kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. TRA yatoa siku 30 kwa waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Habari hiyo nayo utaipata kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikiliacha nalisoma gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe limeandikwa ruksa kampuni kuagiza mafuta, Samia aridhia bilioni 100 kupunguza makali ya bei, serikali yaanzisha mfuko kuhimili bei. Katika gazeti hili ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Rais Samia na Museveni watoa maagizo kukuza